Tumsifu na tumsifu. No. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni sana katika azimisho ya misa takatifu hii. Awali ya yote, tujute kwanza dhambi zetu ili tupate kustahili kuazimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ya wanadamu thawabu ya wokovu wa milele. Hapo Maria Bikira mwenye heri alipojifungua, tunakuomba utujalie tutambue kwamba atuombea yeye ambaye kwa njia yake tumestahili kupokea mwanao aliye asili ya uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwanza, somo katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 27. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana.
Mungu na atubariki na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki. Njia zake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki.
Somo la pili. Somo kutoka Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ni sura ya pili mstari wa 16 hadi 21. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka Wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya mtoto huyo. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huko wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana. Kuna mambo matatu inabidi tuzingatie. Kwanza kabisa, tumshukuru Mungu kwa neema nyingi aliyetujalia, neema ya kimwili, neema ya kiroho katika mwaka huu tutakaomaliza muda sio mrefu. Kama neema ya kimwili, tupo hai, wengine walifariki, lakini wewe na mimi tuko hai. Neema ya kwanza hiyo na inayozidi yote. Na wale waliofariki sio kwamba tunawazidi kwa mambo mengi, hapana. Sio kwamba sisi ni watakatifu wao ni wadhambi, hapana. Au sisi tuna nguvu kuliko wao, hapana. Ni kwa neema yake Bwana ndio tupo. Mwaka 2019 tutaumaliza tukiwa na afya. Sisi tuliopo hapa, wengine wako hospitalini, lakini wewe upo hapa unakanyaka jiwe na pasuka. Inabidi tumshukuru Mungu. Tunaishi katika amani. Majirani zetu wako kwenye vita, wakimbizi wanaingia hata Tanzania mpaka sasa. Inabidi tumshukuru Mungu. Uko huru, wengine wako gerezani. Inabidi tumshukuru Mungu. Jameni, mambo ni mengi sana. Tumshukuru Mungu, ndiyo kazi yetu ya kwanza kwa muda huu. Katika maisha ya kiroho 2019 kuna mambo mengi Mungu alitujalia. Wabatizwa wapo, waliopewa komunyo wapo, kipaimara wapo, kufunga ndoa. Wengine walikuwa wamesitisha kupokea Ekaristi Takatifu, lakini kwa neema ya Mungu wamerudi katika meza ya Bwana. Hapo pia kuna mambo mengi ya kiroho ambayo Mungu alitujalia. Inabidi tumshukuru. Katika jamii yetu tulifanya urafiki na watu wengi, ni jambo la kupendeza, tumshukuru Mungu. Tulijenga jamii yetu, ni jambo la kupendeza, tumshukuru Mungu. Kitaaluma kuna wengi walikuwa form 1 leo wako wataingia form 2. Form 2 wataingia, wengine wataingia form 3, wanapanda darasa, wanapanda mikondo. Hayo yote tumshukuru Mungu. Kuna wenye walipata ajira na leo wanafurahi sana, maisha yanaenda vizuri, tumshukuru Mungu. Mema ni mengi sana, siwezi kutaja yote. Jameni, tumshukuru Mungu tena kwa kumpigia makofi. Lakini pamoja na kwamba kuna mambo mengi inayotusukuma tumshukuru Mungu, jambo la pili katika Siku ya leo katika mkesha huu tumuombe pia toba, kwa sababu pamoja na kwamba yeye alitujaza neema zake, lakini sisi muda fulani tulikuwa tunamjibia tu kwa dhambi zetu, kwa kumkosea. Yeye anatutendea mema, sisi tunamulipa kwa maovu. Na dhambi ni nyingi tu: kiburi, choyo, ile mutubo ile, omururu, uvivu, uasherati, ulafi, ulevi, wivu, hasira, kutotimiza wajibu. Kwa hayo yote tuombe toba kwa Mungu. Usiingie 2020 ukiwa mlofu, hapana, vya kiroho. Lakini tuombe Mungu atusamehe udhaifu wetu wote tuliofanya mwaka 2019. Tatu, tumuombe sasa atuzidishie neema zake ili tumtumikie vema, tuwe wenye kuleta amani katika jamii yetu, tuwe wenye kufurahisha taifa yetu kwa matendo, maneno na mawazo yetu. Tumsifu Yesu Kristo, ndugu zangu.
Milele amina.
Baadaye tulisema ya kwamba mkesha huu ni wa sherehe ya Bikira Maria, mama wa Mungu. Inaonekana kuwa kama muujiza. Bikira Maria mwanadamu anakuwa mama wa Mungu. Ni muujiza, ndugu zangu. Katika hali ya kawaida, mbuzi inazaa mbuzi, kondoo inazaa kondoo, ng'ombe inazaa ng'ombe. Lakini hapa kwa namna ya pekee mwanadamu kamzaa Mungu. Mama Bikira Maria baada ya kusoma maandiko matakatifu, sio kwamba ilikuwa kuamka asubuhi toka leo Bikira Maria anakuwa mama wa Mungu, hapana. Baada ya kusoma maandiko matakatifu, Alexandre wa Alexandria kwa mwaka 325, yeye ndio alikuwa wa kwanza. Wakati ile ilikuwa wakati wa kuandaa mtaguso wa kwanza wa Nisei. Yeye ndio aliandika mara ya kwanza kwamba huyu mama ni mama wa Mungu, na hilo ilihakikishwa na mtaguso wa Efeso uliofanyika mwaka 431. Ndio walimtangaza Mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu. Sio kwamba wao ndio walimfanya awe mama wa Mungu, hapana. Walitangaza tu, kutoa taarifa baada ya kusoma maandiko matakatifu. Ile kipindi walikuwa maandishi mengi ya kiliturujia ilikuwa inaandikwa kwa Kigreki, walikuwa wanasema yeye ni Theotokos, maana yake mzazi wa Mungu. Theos ni Mungu. Wenye kuandika Kilatini ndio walikuwa wanasema Mater Dei. Kwa nyinyi wenye mnazungumza Kiingereza mnasema Mother of God. Wale Wafaransa wanasema Mère de Dieu. Kwa ukerewe wetu sijui tunasema nini? Nyina na Mwanga. Sio hivyo? Sisi Wasilanga ni hivi tunasema Nyina na Mwanga. Na Wajita nadhani wanasema Nyira Nyamuhanga. Ni hiyo hiyo tu, mama wa Mungu. Yeye mwanadamu, ndugu zangu, anaitwa mama wa Mungu. Inakuwa ni muujiza. Na sio kwamba hawa wanaoandika hii au ni mtu fulani ndio alisema mimi ninasema Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu. Hapana, Yesu yeye mwenyewe msalabani alisema, wakati alimwambia Yohana, alisema nini? Mama, huyu ndiye mwanao. Akamuita mama, ni mama yake. Yeye Mungu anamtambua Bikira Maria kwamba ni mama yake, yeye kama Mungu Mwana. Kwa hiyo alipokuwa msalabani, aliposema hilo, inaonyesha kwamba namna tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 aya yake ya 26, iko anamtambulisha wala anamuomba Yohani amulee mama yake. Inamaanisha kwamba yeye anakubaliana na hilo. Ni kusema Kristu yeye mwenyewe alitutambulisha na kutuonyesha mama Bikira kwamba ni mama yake. Ndiyo maana tunasema kweli ni mama wa Mungu. Sasa hii muujiza inafanyika kwa nini? Kwa nini mwanadamu amzae Mungu? Kitu isiyo ya kawaida. Ni mapenzi yake Mungu, ndugu zangu. Na huyu mama sio mwanamke kama wengine, kwa sababu aliandaliwa na Mungu ili apate kuwa kikao bora cha mwanaye Yesu Kristo. Na hata kabla ya hayo, muangalie namna gani hata Kristo alizaliwa. Walisema nini? Malaika Gabrieli alipokuja kumpasha habari Bikira Maria katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28, alisema, salamu Maria, umejaa neema. Hapa kwa Kiswahili tunatafsiri umejaa neema, iko neno kujaa, haiseme vizuri kwa sababu ndugu zangu kutafsiri lugha moja kwa nyingine unakuwaka tayari unapoteza kale ka utamu au ka utajiri fulani ya ile lugha yenye ulitafsiri. Unapoteza poteza ile utamu kidogo, ile yenye tunaita ubunule kwa lugha yetu, unakapoteza, kanapotea, kwa sababu ni kugumu kutafsiri lugha moja kwa lugha nyingine. Sasa hapa wanasema umejaa neema, tendo kujaa haisemi vizuri ile namna malaika Gabrieli kwa lugha ya Kigiriki namna inavyoandikwa kwa ile Biblia ya Kigiriki, kwa sababu Agano Jipya la kwanza liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki, Kiyunani. Haitafsiri vizuri ile uzito iliyomo. Ni kusema hapa wanasema kitu sawa. Nilete mfano wa tuseme dunia ya mkaa. Nyinyi akina mama munaonaka wakikupatia dunia na mkaa iko pale, wanasema jichukulie ujiwekee mwenyewe. Utawekaweka tu hivi haraka kweli? Hamna. Si utapanga vizuri Unashindilia vizuri ile uchukue kiasi kikubwa. Namna tunasema unasoka. Ile kwetu kwa Kiingereza wanasemaka unasoka. Unasindagila vizuri. Na unaona sasa baadaye mkiangalia vizuri wale wenye kuuza mkaa wanaongezaka tena kakipande kaingine ka dunia, wanakakata wanakashona juu. Kale kaumutwe kale wanakaweka. Ni kusema ni neno kama hilo. Tena isitoshe inaonekana wakati unasoka, unasindagila, unaweka umutwe, lakini vile unavyoweka ndani vinafurika tena. Neno kama hilo ndio linasemwa katika neno ambayo malaika Gabrieli alimwambia mama Bikira Maria. Ni kusema Mungu alimwandaa mama Bikira Maria ni tofauti na viumbe vingine, kwa sababu Mungu alisoka neema ndani mwake, alisindagila neema ndani mwake, alimwekea umutwe wa neema mpaka neema zinafurika. Neno kama hilo ndio linamaanisha namna gani malaika Gabrieli alimwambia Bikira Maria. Tutimize ahadi tuliyomwahidia Mungu katika sakramenta. Tunakumbuka siku tulipewa sakramenti ya ubatizo.
Walituuliza, unakataa shetani? Namkataa. Na mema yake yote nakataa. Siku ya kipaimara askofu alikuja mwenyewe kukuuliza vizuri, kwa sababu wengine walipewa ubatizo wakiwa watoto. Anakuja ili akuulize wakati unakuwa sasa na akili yako timamu. Unamkataa shetani, unasema namkataa. Sasa tuishi ahadi hiyo tuliyomwahidia Mungu. Tukiishi ahadi hizo, tutakuwa na amani na Mungu. Kwa sababu ili uwe mwenye kujenga amani katika jamii, inabidi kwanza wewe mwenyewe uwe na amani ndani mwako. Uwe wewe mwenyewe unatulia ndani mwako. Usiwe na dhamiri yenye kuna matatizo, dhamiri yenye na kushuta wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiwa wewe mwenyewe ndani mwako hauna amani, hauwezi ukajenga amani. Wenye kuzungumza lugha ya Kilatini wanasema nemo dat quod non habet. Maana yake hauwezi ukapana kitu ambacho hauna. Kama wewe mwenyewe ndani mwako hauna amani, kubali kataa, hauwezi ukaweza kujenga amani katika jamii. Kumbe tuombeane wote tuwe katika amani na Mungu atubariki. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu mpendeze Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yaliyo mema kwa rehema yako na kuyakamilisha. Sisi tunaosherekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu, utujalie utimilifu wa neema yako tulioanza kuipata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na ni haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Neno alitwaa mwili, na kwa fumbo hili mwanga mpya wa utukufu wako umeangazia akili yetu. Nasi tunapomtambua Mungu katika hali ya kuonekana, tunavutwa naye tuyapende mambo yasiyoonekana. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na majeshi ya mbinguni, pamoja na malaika wote na wenye heri wa mbingu, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wake. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na ukutumikie. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu Mkuu msimamizi wa kichungaji katika jimbo letu la Bunda Renatus Nkwande na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ee Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaomuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Na amani.
Rai yangu kwa Watanzania wote tulioko hapa na wale wasiokuwepo hapa, tuendelee kuitunza amani, upendo na mshikamano wetu kwa umoja wetu, kwa sababu hizi ndizo tunu za nchi yetu. Tukiipoteza amani, hatuwezi kuirejesha, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tuendelee kwa umoja wetu sisi tulioko hapa Ukerewe na kwingine, kuilinda amani, upendo na mshikamano wetu, kwa sababu kwa hakika ndo tunu za nchi hii.
Mahubiri yalijikita kwenye vipengele vingi, namna ya maisha ya familia takatifu yalivyokuwa, lakini mimi kwa madhumuni ya sasa hivi napenda nikumbushe kipengele kimoja ambacho walisisitiza sana, haja ya kusali kama familia. Familia ziwe zinasali kama ilivyokuwa inafanya familia takatifu. Sasa kama tunavyojua wote, kusali kuna namna mbili. Moja, mnasali familia peke yenu nyumbani kwenu, lakini pili, mnasali pamoja na wenzenu katika jumuiya au katika mkusanyiko mkubwa zaidi kanisani, mnasali pamoja na wenzenu. Sisi familia yetu tuliamua kwamba namna nzuri ya kukaribisha mwaka huu wa kipekee kama ulivyoelezwa, mwaka wenye sifa nyingi, ni kusali pamoja na wenzetu, jumuiya yetu ya Mtakatifu, jumuiya yetu ya Mtakatifu Stefano Bomani. Ndio maana tukapanga hivyo, tukaomba ruksa kwa paroko akaturuhusu, tukaomba idhini ya jumuiya yetu waruhusu tufanyie hapa nyumbani, wakakubali, na ruksa hizo ndio zimetuwezesha tuwe hapa tuwafanye maandalizi yote haya na kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Kwa hiyo ndio haswa sababu ya kuwa hapa. Sasa zaidi ya hapo ni baba katika mahubiri yake amesisitiza na sasa hivi amerudia swala la kumheshimu na Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Niongeze jambo moja tu hapo ambalo halijulikani kwa wengi.
Kwamba nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961, Baba Nyerere mara kabla ya uhuru, mwezi ule ule wa uhuru, alikwenda Roma kwa Baba Mtakatifu. Sina hakika kama alialikwa au alikwenda mwenyewe kwenda kuomba baraka za Baba Mtakatifu ili uhuru wetu upatikane na udumu, uweze kudumu kwa amani. Alipokuwa kule Roma, alipokuwa Vatican, Baba Mtakatifu akaiweka nchi ya Tanganyika kama ilivyokuwa wakati ule chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo nchi yetu inasimamiwa na Mama Bikira Maria, ndio mlinzi wa nchi yetu. Ndio maana katika kutambua hivyo, ndio maana sisi hapa nyumbani tunayo groto ya Mama Bikira Maria mzazi wa Mungu. Nilitaka kuongeza hilo nalo lijulikane.